Mji gani hata siufahamu vizuri.
Kihesa Kichangani.
Kihesa Kichangani. Kihesa Kichangani, wewe unayejua neno, unapokuwa na maombi unaweza ukasema ninalituma hilo neno kwa wachawi mlioko milimani, kwa wachawi mliopo jiwe kubwa la Kagilonga mnaokabia pale. Leo natuma neno la moto na ukombozi. Maneno ya Mungu ni roho, maneno ya Mungu ni kama roho za kiaskari. Ukilituma linajitokeza, linaenda kufanya kile ambacho umeliambia.
Yes.
Musa hakwenda Misri kuwaokoa wana wa Israeli kwa fedha. Alienda na ufunuo wa neno la Mungu na majina tu ya Mungu, yaani kwa kumjua tu Mungu, kwa sababu alikuwa anajiuliza, nikaseme mimi wewe ni nani? Akasema mimi niko ambaye niko, mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac na Mungu wa Yakobo. Wakati mwingine anasema mimi ni Yehova.
Yes.
Akaona Musa kama hamuelewi hivi, akasema katika sura ya 7 kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza. Hebu fungua chap chap kitabu cha Kutoka. Maandiko yanasema Bwana alikufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hiyo anamwambia Musa kwamba nimekufanya wewe kuwa kama nani? Kuwa kama nani? Kuwa kama Mungu. Kwa hiyo Mungu anaponitazama mimi, amenipa cheo cha kuwa Mungu wa mahali fulani, na tabia ya Mungu ni kumiliki na kutawala.
Yes.
Hii inamaanisha nini? Unaweza ukawa unajiona kawaida, lakini kuna mamlaka ya Yesu ambayo ukiitumia vizuri inakwenda kutawala wote ambao unaona wanakutesa, wote ambao unawaona wakubwa, maadui watakaosimama na kukupiga vita, wewe usishughulike nao mchana. Kama wachawi wanaloga usiku, na mimi nitaloga katika jina la Yesu usiku huo.
Amen.
Kama wanawanga saa 7 za usiku, wewe usiwange saa 6 za mchana, na wewe wange saa 7 za usiku katika jina la Yesu, mkutane kule kule. Kwa sababu mkikutana mchana mnasalimiana, mmekasirikiana, haina shida, lakini rohoni tutaonana saa 8 za usiku. Wewe utasema tawile kwa wakuko na wakuko, lakini mimi nitasema tawile katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ninatuma moto wa damu ya Yesu, na mimi nakuloga katika jina la Yesu. Kila utawala ulionitawala inatosha.
Amen.
Halafu ili maombi yako yajibiwe, kuna watu hawajuagi kama maombi yako yamejibiwa. Njia mbili rahisi za kufanya maombi yako yajibiwe. Namba moja, andika. Njia rahisi ya kufanya maombi yako yajibiwe. Jambo la kwanza, amini ulichokiomba. Sijajua shida gani inawatokea watu. Yaani unaomba mwenyewe afu hauamini mwenyewe. Ndio maana kila siku naendelea kuomba ombi hilo hilo. Ombi moja tu hilo hilo. Mimi nikiomba jambo mara tatu, siombi tena. Amini. Amini.
Amen.
Jambo la pili au njia ya pili, kuna njia nyingi lakini angalau nikupe mbili. Jambo la pili, ukimwomba Bwana jambo, mpe Mungu utukufu kwa hilo jambo hilo. Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 6 na wa 7 kwa haraka, ya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa.
Amen.
Amen.
Inawezekana mjomba wako huwa anasema uongo, lakini Mungu hajawahi kusema uongo.
Yes.
Yeye akisema omba lolote utatendewa, ana uhakika na anakijua ambacho anakifanya, ana uhakika na anakijua ambacho anakitenda, ana uhakika na anafahamu anasema nini.
Yes.
Kwa sababu kati ya watu ambao tunaongoza kwa uongo kwenye Afrika hii, Mtanzania kwamba anaweza kusema uongo lakini bila kujijua, au sio hapa wa kule kwetu. Ibada inaanza saa 3 kamili asubuhi, yeye utakutana kuja saa 5 kasoro, alafu yuko busy. Tumepatana ibada tutafanya saa ngapi? Saa 3 kamili. Saizi hata wamama wakubwa kabisa na wababa wakubwa kabisa tunaongea wote saa 3 kamili, na yenyewe anachelewa huko makubwa kabisa.
Na wengine wasomi kabisa, wanasoma Tumaini, Mkwawa na Luku, wasomi kabisa. Saa ngapi? Saa 3 kamili. Hili jambo la kimungu. Kijamaa kinakuja saa 4:50. Alafu anakuja yuko kwenye WhatsApp wanachati. Hawa yani ni kawaida. Lakini Mungu yuko on time, ndio maana nyuma muda. Kuna mambo tunajichelewesha wenyewe kwa sababu hatujui kutumia muda. Ndio maana ukiangalia kwenye TV, wale ambao Mungu ametubariki TV vya inchi 10 na ngapi nyumbani vidogo vidogo hivi. Ukiangalia Amerika, Uingereza, hata maendeleo yao ni mapana. Lakini nenda kajifunze kwa habari ya muda. Nenda kaangalie muda. Huwezi kukuta wazungu wamekusanyana na zile pua ndefu watatu wanajadili habari ya kanisa la mtu. Never. Huwezi kukuta. Kwa sababu ameamka ana kazi 8. Zote inabidi azifanye kwa wakati. Huyu atapata muda wapi? Wapi atapata muda? Na wale ambao tuna wakimbizi wanatoka Kongo, wanatoka Uganda, wanakimbilia nchi za wenzetu kule. Wakifika kule, adhabu kubwa ambayo wanaijua ni kubanwa kwenye muda. Kwanza wao wanaenda kwa promise. Anakwambia kabisa uje siku fulani, saa ngapi? Ukichelewa dakika 2 hata umkute hakuhudumii. Lakini mimi nimekwambia bwana uje saa 3 kamili nikuombee pale nyumbani. Wewe ndio unakuja saa 5, usiponikuta unaanza kunipigia simu. Yaani kama nikisema saa 3 hujaja saa 3, lazima nikwambie bakia huko huko. Lakini kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya neema za watumishi walioko Afrika, chelewa umemwambia uje, akija hata saa 7, saa 8, nipo, yani niko tayari kuahirisha mipango yangu yote na mambo yangu yote kwa ajili ya kumsubiri mtu huyu mmoja. Huu ni upendo wa ajabu. Huwa anasema hata kama Mungu wakati mwingine kuna vitu hatujafanya vizuri, lakini anajua kazi ya wachungaji wanayoifanya, anajua kazi ya waombaji wanayoifanya. Sasa kuacha mambo yako na kumhudumia mtu mwingine, hiyo inahitaji kipaji, inahitaji karama. Kwa nataka nikwambie, sura ya 7 mstari wa kwanza kitabu cha Kutoka, alimwambia Musa, wewe unielewi, nimekufanya kama Mungu kwa Farao. Wewe ndiwe ukawe Mungu wa mji wa Kichangani. Wewe ndiwe ukawe Mungu wa mji mtaa wa Idunda pale. Wewe ndiwe ukawe Mungu wa Kiesai. Maana ukiomba maombi yako unaamini yanajibika. Maombi nikajua hayajibika. Huwa nakuwa na kesi sana na Mungu. Lazima niwe na maombi ya kuombaomba toba na rehema. Mungu kwani nikukosea wapi? Kwa sababu nahitaji nilichokiomba kifanyike, nahitaji nilichokiomba kitimie. Kwa hiyo kama unaomba hauamini, maana wewe hauioni nguvu ya neno la Mungu. Jamani, Torati 28 mstari wa kwanza anasema nitakutukuza juu ya mataifa yote. Hakuna hapendi kusafiri masafari mazuri hapa. Yale mabasi, tunapenda challenge, tunapenda safari, mpaka safari za ndege zinaitwa Emirates, tunapenda. Lakini anasema ukiliamini neno la Mungu kwa bidii na kulitii, nitakutukuza. Manake nitakutambulisha, nitakuinua. Kwa unaweza ukatambulika kwa kitu kidogo tu. Nina rafiki yangu hapa mjini, yeye anauza viungo vya pilau na viungo vya chai. Yaani chai viungo vyake vinaitwa tea masala, pilau viungo vyake vinaitwa pilau masala. Sijui, yaani yeye ni kama huwa anamwambia unauza uchawi wa chakula. Sijui hiliki, sijui mimi nimekuja kuzijulia kwa sababu niko kijijini sana. Sijui chai kalikali nimezijulia huko mjini. Kwa hiyo yeye ndo anauza vitu vidogo vidogo, alianza na mtaji wa 100,000 nafikiri. Lakini juzi juzi alikuwa ananiambia ameitwa Kenya kwenye semina ya maonesho. Analipiwa tiketi ya ndege. Huko sio kutukuzwa kwenye mataifa.
Yes.
Hawajui Wakamba, lakini akifika kule kwenye nchi anayoongoza William Ruto, anaambiwa hili kabila la Wakamba, hili kabila sio la wanani, hili kabila sio la wanani. Kwa anaposema nitakutukuza, neno la Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Wewe unayetaka utukuzwe, utambulike, uinuliwe, lazima uangalie mikono yako. Ina vidole 10, mikono ina nguvu, mikono ina upako. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Na kama bado haujakipata, haina shida. Nitamwambia Bwana anipe, asiponipa basi anipe kimiujiza.
Maana miujiza huwa inatokea pale ambapo akili zetu zimefika mwisho. Sasa Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Hili neno kwa sisi ambao ni wehu wa imani, tuna imani ambayo ni ya kuhamisha milima. Mimi ndio huwa najiona ni Mungu wa Ilala ninapoomba. Haijalishi mtu gani anaishi pale, lakini ninachokijua mimi ndiye mtawala wa Ilala.
Yes.
Ni lazima bora niwe Muha, maana labda pale sio kwetu, sijazaliwa pale, lakini ukiingia kwenye mambo ya imani kwenye anga zangu huwezi kunikuta. Cha kumwambia mtu tumbo linauma pona, daktari kule government mpaka achome sindano, mara akosee vipimo, maandishi, sijui kalipie bili wapi, mapokezi. Lakini mimi kwa kusema tu katika jina la Yesu wa Nazareti, maumivu achia. Mtu akamwambia nimepona, na kesho nimepona, uliniombea nimepona. Huwa wakati mwingine sasa hivi amepona kwa ajili yangu au kwa ajili ya nani? Lakini kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Wokovu unahitaji imani. Mafanikio yanahitaji imani. Maisha yanahitaji ubishi na upambanaji. Wote ambao wamemtumikia Daudi anasema tangu nimekuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi muona mwenye haki ameachwa na Bwana. Ninakuombea mtoto wa Mungu unayenisikia leo, nataka nikuthibitishie, Mungu hawezi kukuacha. Unajua ukiwa na shida